So leo wachekeshaji wawili DULLVANI pamoja na JolMaster wamekutanishwa pale Wasafi FM kwenye kipindi cha mchana cha The Switch, na kikubwa ambacho kilikuwa kinajadiliwa pale ni namna gani wamejikuta wameingia katika ugomvi labda pengine na hali fulani ya kutokuelewana na namna ambavyo wamekuwa wakirushiana maneno katika mitandao, sawa. Na of course interview ilianza kwa kuzungumza na JolMaster ambaye ni kama kumbe alijibu kile ambacho DULLVANI alikifanya kupitia Instagram account yake, na baadaye pia DULLVANI akaletwa pia kwenye show na yeye aweze kuzungumza upande wake kwa nini aliamua kufanya kile ambacho alikifanya na reaction pia ya JolMaster kwake anaichukuliaje pamoja na issue kama hizo. Na wakati DULLVANI ameletwa katika kipindi pale, JolMaster alitolewa, kwa hiyo DULLVANI ilibidi akae peke yake na aweze kuzungumza yeye kwa upande wake peke yake kabla JolMaster hajarejeshwa pale na kuweza kureconcile na kuweza kuunganisha pengine ama kumaliza matatizo ambayo labda pengine wamekuwa nayo. Na kikubwa ambacho JolMaster amekizungumza, amesema kwamba yeye kitu ambacho kilimpelekea kuweza kuweka ile post ambayo aliweka kupitia Instagram account yake, story iko hapa hapa YouTube, so unaweza kwenda katika story ambazo zimepita nyuma na unaweza kukutana nayo. Ilikuwa ni kutokana na post pia ambayo DULLVANI alipata nafasi ya kuiweka pia kwenye Instagram account yake, sawa. So JolMaster anachokisema ni kwamba DULLVANI aliweka posti ambayo ni kama ilimzungumzia yeye hivi ama ni kama iliwazungumzia wao wawili, yeye pamoja na mchekeshaji mwenzake mwingine ambaye wote wanahudumu pale Cheka Tu, kwa sababu siku moja kabla ya hiyo posti ya DULLVANI ni kwamba walikuwa katika show ya pamoja stand up comedy na walipata nafasi ya kuperform, yani kwa maana ya JolMaster pamoja na huyo mchekeshaji mwingine walikaribishwa pale kwenye stage na wakapata nafasi ya kuperform. Na kwa mujibu wa JolMaster ni kwamba DULLVANI aliweka posti kupitia Instagram account yake na kuzungumzia wachekeshaji ambao wamekuwa wakirudia rudia vichekesho vyao, na akasema ni kama wanakosa ubunifu tena na ni kama inakuwa sasa inaboa na inakuwa kama haipeleki kiwanda cha uchekeshaji mbele. Kwa hiyo akawataka, akawaomba wawe wabunifu kidogo, wajaribu kutengeneza vichekesho vipya ama kutengeneza story mpya za vichekesho kwa ajili ya kuendelea kuwavutia mashabiki zao. Kitu ambacho pia JolMaster alikijibu hicho kitu katika interview na kusema kwamba of course yeye amekuwa harudii vichekesho vyake, lakini inategemeana na audience, au sio bana? Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuwa wakienda katika vichekesho vya Cheka Tu, amekuwa akifanya jokes mpya karibu kila mwezi, kwa sababu amekuwa akifanya show karibu kila mwezi, kwa sababu Cheka Tu wao wana show kila mwisho, kila weekend ya mwisho ya kila mwezi. Kwa hiyo amekuwa harudi, lakini kama akikutana na audience tofauti, audience ambayo imekuwa si ile ambayo huwa inahudhuria vichekesho vyao vya pale Cheka Tu, basi amekuwa akirudia vile vichekesho vyake konki, na akasema kwamba hiyo sio mbaya wala sio dhambi, kwa sababu pia amekuwa wachekeshaji wengine wengi sana wamekuwa wakifanya huo mchongo, sawa. Sasa kilichomfanya ajibu ni kwamba aliona kama amedhalilishwa hivi na aliona kama DULLVANI anamuingilia katika ugali wake na kama anataka kuharibu ugali wake. Kwa hiyo yeye ikabidi na yeye aweze kumwattack DULLVANI na kujibu kwa kuandika na namna ambavyo DULLVANI amekuwa akivaa nguo za kike na akichekesha kwa kutumia ile karakta ya kike na kusema kwamba labda pengine inawezekana labda pengine na yeye anakosa ubunifu na labda pengine anatakiwa kubadilika. Sasa ikawa hivyo, DULLVANI pia naye akaja kuzungumzia kwa upande wake kwamba yeye of course aliweka ile posti kwa sababu ya aliona na ni kama aliwakilisha watu wengi ambao wamekuwa wakisema kwamba wachekeshaji wale wa jukwaani, stand up comedians, wamekuwa wakirudia sana jokes zao ama vichekesho vyao, na ni kitu ambacho kama kimekuwa kinaboa hivi, kama sio sawa hivi. Kwa hiyo yeye alitoa maoni yake kama shabiki na alishauri tu kama mtu mwingine yote ambavyo anaweza kushauri, kwa sababu pia yeye amekuwa akishauriwa na wachekeshaji wengi wa muda mrefu, na akatoa mfano wa Joti, mchekeshaji ambaye amekuwa akimshauri DULLVANI mambo mengi, na DULLVANI of course amekuwa akisikiliza ushauri pamoja na kufanyia kazi. Sasa ilipokuja ile nafasi ambayo inabidi wa reconcile, yani wakae pamoja na kumaliza tofauti zao, watangazaji Lil Ommy, Amigel pamoja na Ray Mshana walipokuwa wakijaribu kuwaunganisha na kuona namna gani ambavyo wanaweza kumaliza matatizo yao, wakati JolMaster anazungumza, DULLVANI kama kuna kitu kikamkera hivi. Kwa hiyo DULLVANI akasimama na kuweza kutoka kwenye interview kabla interview ile haijaweza kumalizika. Na mpaka jioni hii nimeona reactions za watu katika mitandao, namna ambavyo wamechukulia hiyo issue ya DULLVANI kutoka kabla interview haijamalizika, hasa katika eneo ambalo Walitakiwa kupatanishwa ama kuwa pamoja, na kumekuwa kuna maoni tofauti kuhusiana na hiyo issue. Kuna baadhi ya watu wameunga mkono hiyo issue ya DULLVANI kuondoka katikati ya interview, lakini pia kuna baadhi ya watu wengine wamekuwa na maoni tofauti kwamba labda pengine haikuwa sawa, si ndio? Na wale watu ambao wanaunga mkono ni kwa sababu wanadhani pengine DULLVANI aliondoka ili kuendelea kulinda heshima yake, kwa sababu yeye ni comedian ambaye ametangulia kabla JolMaster, na aliona kama vile kama JolMaster anamdhalilisha hivi, so akaamua kuondoka tu kwa amani. Lakini kuna watu ambao wanaona kama pengine sio sawa, kama amejivunjia heshima hivi, au kama ameidharau hiyo media ambayo walikuwa wanafanyiwa interview, ama amekidharau kipindi ambacho hiyo platform ambayo iliwaita kwa ajili ya kuwaweka sawa. Sasa sijajua wewe una maoni gani mtazamaji, kama umeiona hiyo interview. Kama bado hujaiona, story ndio hii kwamba DULLVANI ameondoka katikati ya interview kabla kipindi hakijakwisha ama kabla interview haijakwisha, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya watangazaji wa kipindi hicho kutaka kuwaunganisha ama kuwapatanisha na kuondoa tofauti zao wote. Acha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa sababu hii ni Nyuki Media.